Karibu kwenye himizo letu hii leo. Basi huyu hapa akiwa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na niruhusu leo tufanye tofauti hivyo, tunapozidi pale kwa pamoja tukimshukuru Bwana kwa wema wake, maana ni Mungu mkuu, muweza wa yote, ndiye kimbilio letu, na katika hali zote anabaki kuwa Mungu. Na hii leo basi fungua nami katika kitabu cha Mwanzo, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake ikiwa ni ya 12 mstari wake wa kwanza hadi wa 7. Tutakuwa naenda polepole tu pale tafika, alafu tuendeleze ikiwezekana hapo kesho na kadhalika, itakuwa vema. Genesis chapter 12 verse kuanzia mstari wa kwanza, wacha tusome mpaka mstari wake wa 7. Na mara nyingi labda kabla tuweze kusoma pale, kinachozuia wengi kuingia katika utele wa baraka zetu ni kipi? Mara nyingi unapata kwamba kuna mtu ambaye ako na potential kubwa sana, mtu ambaye unamwangalia, ukiona huyu mtu unasema huyu ako na potential kubwa. Ukisikia akiongea ideas ako nazo. Ni jamaa ambaye number one ni msomi, amesoma, ana makaratasi, ana hizo certificate ako nazo. Jambo la pili ni mtu ukikaa na yeye hivi akitoa ideas unasema hapa sijui kwa nini hayuko mahala fulani, kwa sababu ukiangalia unaona hayuko kwa level yenye anafaa kuwe, kwa sababu ako na ideas, ako na mawazo, yani ako na mipango. Una imagine in the near future huyu mtu atakuwa anapingana na the richest people in the world kwa sababu ya ideas ako nazo. Yani mkikaa na wewe naye hivi akianza kuongea kukuhusu, akikupatia, na anaweza akakupatia ideas zikakusaidia, lakini yeye mwenyewe sijui kama ushaiona watu kama hao, ama mwenyewe labda nazungumzia wewe ambaye basi una ideas, umesaidia watu wengi, unawaambia vitu. Unakumbuka kama kwa mfano kuna mtu ambaye alianzisha masuala kuhusiana na huduma ya M-Pesa. Semekana ni mtu mmoja tu alifika mahali na akatoa hii idea, lakini hii idea ukiangalia in the end si yeye ilifaidi vile, haikumfaidi yeye sana, lakini ni yeye ndiye aliyetoa hii idea. Kwa hiyo basi nasema hayo yote mpendwa msikilizaji, kumaanisha vipi? Kwamba kuna watu ambao Mungu amewapa ideas. Kuna ideas Mungu amewapa, lakini la ajabu ni kwamba haziwasaidii. Kile Mungu alikusudia wapate kufaidika nazo, haziwasaidii. Na si mapenzi ya Mungu kwamba uwe na ideas ambazo hazikusaidii. Naamini kwamba it is not even in God's plan kwamba uwe na ideas ambazo hazikusaidii. Maana nikiangalia unaposoma hata kwenye Biblia utapata kwamba anasema nayajua mawazo nayowazia nyinyi, asema Bwana, mawazo ya ku, yani mambo yote ni mazuri ambayo Mungu anatuwazia, lakini wengi wetu tutafika mahali ambapo tuna ideas ambazo hazitusaidii. Naam, niruhusu tusome andiko hili kwa kifupi tu, taweka Talei Foundation alafu tupate kuendeleza hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naam, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza kuendelea, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, wewe uwe wa baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Niruhusu tu nifike pale mpendwa msikilizaji, katika kifungu hiki mstari wa 3, tumesoma mpaka mstari wa 3, taendeleza mpaka mstari wa 7 hapo kesho pana majaliwa. Lakini naposoma pale nikawa natafakari kuhusiana na kinachozuia wengi kuingia katika utele wa baraka zao. Number 1, katika pale ambapo tumesoma Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako. Atoke katika nchi yake. Kumaanisha nini? Kwamba wengi wetu tunakuwa katika nchi yetu pale ambapo tuko very comfortable. Unajua, nikitoka hapa niende katika nchi jirani, unajua, kwa mfano niende kule Rwanda, nitoke hapa niende kule South Africa. Unapata kwamba nikifika South Africa, number 1, siko na watu wa jamaa za kwangu. Kwa hivyo kuna marafiki wanaweza kuwa kule, lakini si watu wa kule kwetu. Number 2, nikiwa na watu wa kwetu tafika mahali because we are used to speaking maybe mother tongue. Kwa hivyo ama nimezoea kuongea Kiswahili ama lugha ya mama. Kwa hivyo vile nimezoea kuongea Kiswahili ama lugha ya mama, nikienda SA, niende South Africa, na kuambia nipate jamaa wanaongea click sound. Wanaongea na kutumia hizo you know, ulingwele, Wako na hizo. Kwa hivyo si nipate watu kama hao, itanisumbua kwa sababu siko comfortable. Nafika mahali kuna vitu zingine naweza express tu vizuri kwa Kiswahili ama express vizuri kwa lugha ya mama, lakini napata wale ni Waingereza tu wanaongea labda Kiingereza na lugha za kwao zingine. Kwa hivyo nitakuwa siko comfortable vile. Lakini pale basi anaambiwa Abraham kwamba toka in your comfort zone, pale unasikia umetulia, pale unasikia umeridhika, pale unasikia ushafika, Na kumbe bado hujafika. Wengi wetu tunakosa kusonga mbele, tunakosa kufika katika utele wa baraka zetu kwa sababu we are in our comfort zone. Unafikiria kuhusu kuolewa, unasema ai, tena kuanza kulea watoto, ujauzito, ai, nilisikia hiyo kitu, ai, kujifungua ni uchungu, siwezi. Kwa hivyo unapata mwanadada anakata, amekwama kwa comfort zone yake, hataki kuolewa, ako na mchumba lakini anaahirisha tu kuolewa, anaahirisha. Kisa na maana alisikia hii uchungu wa mwana haujuai ni mama mzazi, kwa hivyo hataki huo uchungu, anataka kae tu comfort zone yake. Unapata mwingine labda si hapo tu, labda kwa masuala hayo, unapata umefungua kabiashara hivi na ni kama kameshika, hutaki kutoka pale, na saa zingine labda ama umeajiriwa kazi, unajua every end month I have a salary, na saa hizo Mungu anakuelekeza uingie katika ulingo wa biashara, unasema niende pale kwa biashara, hauko sure kile utapata, lakini kwa kazi uko sure kile unapata, na hujui kumbe labda Mungu amekuwekea baraka nyingi upande ule mwingine. Umefungua kanisa, Mungu anakuelekeza toka mahala ambapo upo, wachia assistant pastor wako, enda mahali pengine, na penye anakuambia uende, ukiangalia ai, akukai, you know, akukai. Umezoea uptown na anakuambia uende downtown. Natumia tu mfano. Unaangalia unaona umezoea Nairobi ya juu, alafu unaambiwa enda Eastlands kule. Unafikiri unasema kumbe hujui huko ndiko baraka Mungu amekuwekea. Na hujui comfort zone yetu hutuzuia kusonga katika level nyingine, hutuzuia kuweza kuenda katika hatua nyingine ya maisha. Mtu anakosa kuoa, anakosa kufungua biashara, anakosa kufanya kile Mungu amemwelekeza kufanya kwa sababu ya comfort zone. Unajue mtu mmoja alisema hivi, Mungu hupeana maagizo, na baada ya kupeana maagizo, usipofuata hayo maagizo, kuna uwezekano hata kupatia maagizo mengine. Maana kama hukufuata maagizo ya kwanza, mbona kupatia mengine? Kwa hiyo basi kuna uwezekano wengi wetu tuko mahala tupo kwa sababu tumekataa kufuata maagizo ambayo Mungu ametupa. Naam, kwa hiyo basi hilo ndio jambo la kwanza. Akasema kwamba ondoka katika nchi yako, pahali pa mazoea, pahali ambapo na watu ambao unawajua. Alafu jambo la pili, labda nigusie tu hilo kwa ajili ya muda, naona muda wangu umesonga kweli. Jambo la pili akamwambia pale kwamba toka wewe katika nchi yako na jamaa zako. Unasikia, mpaka na jamaa zako, watu ambao umewazoea. Yani jamaa zako kumaanisha kwamba kuna mtu ambaye uko mahala ambapo unasema, unajua mimi kila ambacho najua niko na anko yangu, niko na anti yangu, niko na cousin ambaye anakuwa serikalini, na najua tu nikimaliza shule hivi ataniconnect. Ako kwa NGO fulani, najua nikimaliza tu hivi college ananiconnect. Kwa hivyo unafika mahali mawazo yako yako kwa Mungu, bali mawazo yako yako kwamba niko na so and so ataniconnect, niko na mtu fulani atanisaidia. Na hapo ndipo wengi tunapotelea, hapo ndipo wengi tunakosa kwenda katika mapenzi ya Mungu, tuenda katika mapenzi ya wanadamu. Tuanza kufikiria, naanza kusema unajua hii course nikiwa hapa babangu anafanya kwa TSC, najua nikisomea mambo ya ualimu kuna uwezekano akaniconnect, akaniingiza. Unasikia, babangu anafanya kwa jeshi, na kwa sababu anafanya kwa jeshi najua nikiapply kule babangu atanisaidia niingie. Kwa hivyo unataka kutumia connections za wanadamu. Ninafika mahali anasema jambo la kwanza, toka mahala ambapo umezoea, toka katika comfort zone yako. Jambo la pili, wacha kuwategemea wanadamu, wacha kuangalia sijui tajiri fulani atanisaidia, sijui mimi nimezaliwa kwa familia ya president, kwa hivyo president akisema jambo ndio hiyo. Nimezaliwa kwa familia ya mwanasiasa, familia sijui ya madirector, familia sijui tuko na kampuni kwetu. Wacha kuangalia. Semi kwamba ni vibaya, lakini kila ambacho afufanye usiweke tumaini lako kwa hao watu, maana amelaaniwa yeyote amtegemeaye mwanadamu, ni maandiko. Kwa hivyo usiweke mawazo yako kwao tu, bali mtazamie Kristo, maana ana mpango mzuri nawe. Kwa hivyo katika kila jambo wacha tumtazamie Kristo. Kwa hivyo tumeongea kuhusu vizuizi viwili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na comfort zone, alafu jambo la pili ni kuhusiana na pahala pa mazoea. Unaona pale unaanza kuona connections ambazo unazo. Unajua mtu anakuuliza unaenda unatafuta kazi wapi? Unaenda interview, uko na mtu huko? Sikia. Yaani uko na mtu huko, lazima uwe na mtu ndio faulu. No. Kwa hivyo Mungu akusaidie, Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji, tuweke tumaini letu kwake Mungu, na bila shaka Jehova hatatufail. Kwa hivyo ndilo himizo letu asubuhi ya leo. Wacha tupate kuendeleza hapo kesho tunapojifunza mengi zaidi katika andiko hilo. Mungu awe nawe, na katika yote tumtegemee Mungu, na zaidi ya yote tusikae katika comfort zone zetu sana, maana zitatuzuia na kusonga mbele. Shalom and God bless you. Ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Amen.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.